Ni kukaribishe sana katika sehemu hii ya 17 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Frolian anayepatikana kwa simu nambari 0652 49 57 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 16 tuliishia pale ambapo wazazi wa Lucy walimwambia binti yao kwamba kuna mtu anakuja na ndiye yule aliyekuwa amemfanikishia kupata kazi. Lakini kubwa zaidi, mtu yule ndiyo alikuwa anahitajika kwa Lucy. Je, nini kitaendelea? Lucy alikuwa amebaki tu na mshtuko kutokana na taarifa zile za ghafla. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 17. Mama, mbona mnafanya vitu pasipo kunishirikisha? Iweje mnichagulie mtu wa kunioa pasipo mimi mwenyewe kumtambua wala kuniuliza kama nipo tayari kwa hilo? Aliuliza Lucy kwa mshangao mkubwa sana. Sasa unataka tukushirikishe vipi? Si ndio hivi tunakueleza hapa au? Hapana mama. Hapana. Kulikuwa na umuhimu mkubwa sana wa mimi kulitambua hili swala tangu awali. Lakini isitoshe kwa sasa mimi nina mchumba ambaye tunapendana sana na ndiye mwanaume nilimchagua kuwa naye pamoja mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Alizungumza Lucy kwa sauti ya upole na kumweleza mama yake. Alizungumza vile Lucy, una mchumba? Ni mchumba gani uliye naye ambaye sisi tusimjue? Ni Bernard. Ni Bernard mama. Mimi na Bernard kwa sasa ni wapenzi na tunapendana sana. Na licha ya hivyo, hivi karibuni tu atakuja hapa nyumbani kwa ajili ya kutambulisha uhusiano wetu rasmi mbele yenu. Alizungumza Lucy na kumfahamisha mama yake juu ya mahusiano yaliyokuwepo baina ya Lucy na Bernard. Aliamua kuzungumza vile Lucy mbele ya mama yake. Baada ya kuzungumza maneno hayo na kumweleza mama yake jinsi walivyo yeye pamoja na Bernard, Lucy alijikuta akiadhibiwa vikali kwa kupiga makofi katika shavu lake la kushoto na mama yake. Alipigwa kofi Lucy baada ya kuzungumza vile. Ole wako ni kusikia tena unaozungumza upuuzi kama huo mbele yangu. Unataka kutuletea aibu hapa? Fukara yule asiye na elimu yoyote inayolingana na wewe alafu akuoe wewe. Siku zote linajifanya linakuja kukusaidia hapa, kumbe lina dhamira yake linalotaka kuitimiza katika familia yetu. Na kuanzia sasa asithubutu kabisa kufika hapa nyumbani. Mpumbavu mkubwa huyu. Yalikuwa ni maneno makali mno kutoka kinywani mwa mama Lucy. Alikuwa akiyazungumza dhidi ya Bernard mara baada tu ya kufahamishwa kwamba Bernard na Lucy wana mahusiano ya kimapenzi. Alikuwa anazungumza vile mama Lucy. Lucy alibaki akishangaa mno na kushindwa kuamini kwamba maneno makali namna ile na aliyokuwa yamejaa dharau vilivyo dhidi ya Bernard, kijana aliyejitwisha mzigo wa kumsomesha yeye tangu elimu ya sekondari mpaka kufika chuo pamoja na kusaidia familia yao kwa hali na mali, kama kweli alikuwa anatoka kinywani mwa mama yake. Alikuwa haamini kabisa kama yale maneno mama yake ndiyo alikuwa anazungumza. Lucy alihisi pengine mama yake anatania katika kuyaongea yale, lakini uso wa mama yake uliokuwa umejawa na mikunjo mingi ya ngozi katika paji lake la uso kutokana na hasira alizokuwa nazo ulitosha kabisa kumdhihirishia Lucy kwamba aliyokuwa anazungumza mama yake hakuwa na masiara kabisa. Alikuwa anamaanisha kabisa mama Lucy kuzungumza yale. Mama, mama, yani leo hii unafikia kusahau yote aliyofanya Bernard katika familia yetu? Yani mama, kweli unaweza kuzungumza maneno kama hayo dhidi ya Bernard? Alizungumza Lucy kwa unyonge sana, huku machozi ya huzuni yaliyojaa uchungu ndani yake akizidi kumtiririka. Alikuwa analia tu Lucy. Hivyo nafikiri huyu mpuzi wako pasipo yeye kujifanya kuja kukusaidia usingeweza kusoma. Kama Mungu alikuandikia usome basi ungesoma tu hata bila yeye. Sasa ule wako mgeni huyu aje hapa alafu tulete mambo ya aibu hapa. Utanitambua vizuri mimi ni nani. Hebu toka hapa. Hebu toka nasema. Alizungumza mama Lucy kwa hasira mno na kumfukuza Lucy mahali pale. Lucy aliingia chumbani kwake na kulia sana kwa uchungu. Alikuwa anashindwa kuamini yale yote yaliyokuwa yanatokea. Alikuwa anajiuliza kwa nini wazazi wake wamebadilika ghafla namna ile. Alikuwa anashindwa kabisa kuelewa kwa nini wazazi wake wamebadilika ghafla namna ile. Alibaki akijiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu na akashindwa kuelewa kabisa kuwa mama yake amekumbwa na kitu gani mpaka afikie kuzungumza maneno kama yale aliyozungumza dhidi ya Bernard. Alishindwa kuelewa Lucy.
Alishindwa kuelewa kwa nini mama yake amezungumza maneno kama yale dhidi ya Bernard, mwanaume ambaye yeye ndiye aliyekuwa anampenda na kumthamini sana katika maisha yake. Alishindwa kuelewa. Je, Mwenyezi Mungu, mama yangu amekumbwa na nini? Kwa nini wazazi wangu wawe hivi? Kipi kilichowasomba Mungu? Mbona nabaki kwenye giza hili zito na sijui ni wapi ulipo mlango wa kutokea? Naomba niinue Baba. Naomba urejeshe katika mstari wazazi wangu. Ni maneno ya masikitiko na yaliyojaa huzuni kwa kiasi kikubwa mno ambayo alikuwa anazungumza Lucy akiwa pale pale kwenye chumba chake. Alibaki pale chumbani kwake zaidi ya masaa matatu akiwa analia. Alikuwa anahuzunika sana Lucy, lakini pia alikuwa anashindwa kujua ni lipi afanye katika hali aliyokuwa na msibu. Alikuwa ameshindwa Lucy. Yalipotimia majira ya alasiri, mara nyumbani kwa kina Lucy iliwasili gari moja ya kifahari aina ya Prado, na ndani yake alishuka mwanaume aliyekuwa amenawili na kupendeza mno kutokana na suti ya gharama aliyokuwa ameivaa. Wazazi wa Lucy walimpokea kwa furaha sana mgeni yule, walimkaribisha ndani. Karibu sana baba, karibu sana kijana wetu David, na pia naomba jisikie kama upo nyumbani kwa wazazi wako tu, alizungumza baba Lucy na kuzidi kumkaribisha mgeni ule kwa furaha pale nyumbani ambaye alikuwa akitambulika kwa jina la Bwana David. Asanteni sana wazazi wangu, nilidhani na leo nitapotea kama juzi, lakini nashukuru Mungu leo nimeikumbuka njia vizuri. Kwa kweli inaelekea katika safari yangu ya kuja hapa mlikuwa pamoja nami wazazi wangu. Nawe sasa kijana wetu umeshaanza utani wako. Ndani ya gari yako ulikuwa peke yako. Sasa iweje sisi tulikuwa pamoja na wewe? Ila pengine baba yako alikuwa pamoja nawe, maana yeye mwenzangu kidogo najua atakupiga honi, lakini mimi ndio sielewi kabisa kabisa kuhusiana na magari, alizungumza Mama Lucy katika hali ya utani na kujikuta wote waliopo pale ndani wakiangua kicheko. Sauti pamoja na vicheko vilivyokuwepo pale sebuleni viliweza kupenya na kufika mpaka chumbani kwa Lucy ambapo muda wote yeye alikuwepo mle ndani. Vicheko vile vikamfanya zidi kulia kwa sababu alikuwa anatambua katika zile sauti alizokuwa anazisikia mojawapo itakuwa ni ya huyo mgeni ambaye wazazi wake wanataka aolewe naye. Mara baada ya mazungumzo machache pamoja na wazazi, David pia alihitaji kufahamu ni wapi alipo Lucy, kwa sababu tangu afike mahali pale hakuweza kabisa kumuona. Alikuwa anahitaji kujua yuko wapi mwenzangu tena, maana tangu nifike hapa sijamuona kabisa. Oh, unamaanisha Lucy? Nimemtuma kidogo kwa shangazi yake, lakini pia usiwe na shaka yoyote, maana nilipomfikishia swala hili kwamba unataka kumuoa alifurahi mno, mpaka ilifikia wakati alikuwa hataki kabisa kwenda nilipokuwa nimemtuma ili mradi aonane na wewe, alizungumza Mama Lucy na kumweleza David, japokuwa mambo yote aliyokuwa anazungumza yalikuwa ni uongo kabisa. Alikuwa anaogopa Mama Lucy kwa sababu Lucy alikuwepo pale pale ndani na alikuwa amejifungia chumbani kwake na kugoma kabisa kwenda kuonana wala kuzungumza na David. Aligoma kabisa kuzungumza na mtu aliyesadikika ndiye mume wake mtarajiwa aliyechaguliwa na wazazi wake. Aligoma Lucy. Baada ya kukosa kuonana na Lucy, David hakuwa na la ziada. Akawakabidhi zawadi mbalimbali alizokuwa amewaletea wazazi na kutoa kiasi cha fedha shilingi 300,000. Akamkabidhi mzee Renard kwa ajili ya kusaidia pale nyumbani, na kisha kaagana na wazazi na kuanza safari ya kuondoka huku moyoni mwake akiwa na furaha mno. Alikuwa ni mara baada ya kusikia kwamba mwanamke aliyekuwa anamtamani ameridhia swala lile la kuweza kuolewa naye. Mara baada ya David kutoka tu pale nyumbani, mara muda ule ule alifika Bernard. Alifika kwa ajili ya kuonana na Lucy, lakini pia kuwasalimia wazazi, maana ilikuwa ni siku nzima hawakuweza kuonana. Alifika Bernard. Wazazi waliweza kumpokea japo si kwa furaha sana, mpaka Bernard alibaki anashangaa kwa kiasi fulani. Alishtuka Bernard kwamba hali ile aliyokuta pale nyumbani si kama siku zote. Aliwasalimia baba pamoja na mama Lucy, lakini cha kustaajabu siku ile mama hakuweza kuitikia salamu yake, na baba naye alijibu katika hali isiyo ya furaha kabisa. Natumaini wazazi wangu mnaendelea vizuri. Naomba mnisamehe maana ni takribani wiki sasa sikuweza kufika hapa nyumbani kuwasalimia, na hii ilitokana na kubana kidogo na majukumu, maana yule kijana anayefanya naye biashara amepata dharura kidogo na amesafiri. Lakini pia sambamba na hilo, pia kuna jambo jema ambalo hii leo nimeona ni vyema nije niwaeleze wazazi wangu, lakini kabla sijalizungumza kuna zawadi kidogo nimewaletea. Alizungumza Bernard kwa upole na unyenyekevu hali ya juu sana, lakini pia alichukua mfuko wake aliyokuwa amekuja nao Na ulikuwa na vitu mbalimbali ndani yake pamoja na kiasi cha fedha cha shilingi 50,000 na kumkabidhi Baba Lucy. Alimkabidhi Baba Lucy, lakini kitu cha kushangaza na ambacho kilimshangaza sana Bernardi, mara tu baada ya mzee Renard kupokea zile zawadi, Mama Lucy akainuka pale alipokuwa amekaa, akaenda kuchukua ule mfuko pamoja na kiasi kile cha fedha na kumrushia kwa nguvu Bernardi pale alipokuwa ameketi. Alimrushia kwa dharau zile fedha. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 17 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 18 ndani ya Thamani ya Fukara.